Basi tukamsikie Mungu anasema nini na sisi asubuhi ya leo. Kichwa cha somo letu au mahubiri yetu ni imani iletayo matokeo. Sema imani iletayo matokeo. Ziko nyakati katika maisha yetu ambapo tumekuwa tukimwamini Mungu kwa mambo fulani, halafu Mungu anafanya. Halafu ziko nyakati katika maisha yetu tunamwamini Mungu kwa kipimo kile kile, halafu hayawi. Mungu anaweza akaonekana yuko kimya, lakini hayuko kimya. Na ni nyakati, ni maeneo ambayo unaweza ukamwomba Mungu na ukaweka imani yako, halafu usione matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yako maeneo sawa ambayo Mungu anaweza akawa yuko kimya, na ukiapply faith katika hayo unaweza ukamlaumu Mungu, lakini kumbe ni hatua yako bado haijakuwa katika kumfahamu Mungu katika viwango hivyo vya namna anavyo operate na namna ambavyo unaweza ukawekeza imani yako na ikawa na matunda. Imani inatumika katika maeneo yapi? Generally speaking, kwa ujumla, tukisikia watu wanaongea kuhusu imani ama wanaongea kuhusiana na mlengo wa dini. Kwa hiyo unasema wewe imani yako nini? Unaweza ukajibu mimi ni Mkristo. Kwa hiyo ni namna mojawapo neno imani linatumika, lakini namna nyingine neno imani linatumika kwa kuelezea subsection ya dini. Na sisi Wakristo kuna wanao Kristo ni upana, ni seti pana, lakini kuna subset wanajikita katika maeneo fulani wanayaamini zaidi, na wengine wanaamini zaidi katika subset ya doctrines fulani fulani. Na saa nyingine neno imani linaweza likatumika kuelezea hizo subsection au subset za maeneo ya doctrine watu wanayoyaamini. Kuna watu wanaitwa wanaamini juu ya amri 10 zaidi na kuishika Sabato, na siku wanaamini zaidi kuhusu kuja kwa Yesu mara ya pili. Imani hapa inazungumzwa kwa muktadha wa kitu fulani kinachoelezea mahusiano ya anayeamini na Mungu wake katika masuala hayo yanayohusiana yeye na Mungu, ama katika kumwomba au kuzingatia maelekezo yake aliyoyatoa katika maisha yako, au kuzingatia ahadi zake alizozitoa kuhusiana na maisha yako. Imani. Kwa hiyo na katika Waebrania anasema ya kwamba, nadhani sura ya 11 mstari wa 6, ya kwamba tukimwendea Mungu, condition ya kwanza anasema lazima tuamini ya kwamba yupo